Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Songwe. Leo tumeitana hapa tarehe 11 mwezi wa kwanza, muda huu inakwenda saa 8 kasoro mwaka 2023. Mosi, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuvuka mwaka 2022 salama na kuingia 2023. Pili, kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu kipenzi mlezi wa taifa letu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kila uchao anaendelea kufanya mambo makubwa na mambo ya miujiza katika nchi yetu katika kila sekta, kuanzia sekta ya elimu, afya, kilimo, madini na maeneo mbalimbali. Tumeitana hapa mahususi kwa ajili ya kutaka kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Songwe, kwa wale ambao bado hawajapeleka watoto wao shule, basi wapeleke watoto shule. Takwimu tulizokuwa nazo bado hazifurahishi sana. Lazima niziseme kama mkuu wa mkoa ili tuweze kuchukua hatua za haraka kwa pamoja za kuwataka wazazi wote katika mkoa wa Songwe kupeleka watoto wao shule bila ya sababu zozote, bila visingizio vyovyote. Mheshimiwa Rais amemimina pesa za kutosha kwenye mkoa huu kama ambavyo mmekuwa mkiona kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ambapo zaidi ya bilioni 2.3 zilimiminwa katika mkoa wa Songwe kwa ajili ya kujenga madarasa takribani 115. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi yoyote atakayekosa darasa, na vyumba vya madarasa vimejengwa kwa ubora mzuri na madawati pia yapo. Kwa hiyo wanafunzi wote watakaa kwenye madawati. Sasa niwatake wazazi kupeleka watoto shule kama ambavyo nimekuwa mara zote nikilisema, na sasa ni msisitizo tu, lakini kupeleka maelekezo mahususi. Leo tulikuwa na kikao cha asubuhi na waheshimiwa wakuu wa wilaya tukifanya tathmini kuzungumzia moja kati ya ajenda zetu, namna ambavyo watoto wanavyoingia kwenye madarasa yetu. Lakini uzoefu unaonyesha, kwa sababu mkoa wetu ni mkoa wa kilimo, watoto wengi badala ya kupelekwa madarasani wakasome, wanapelekwa kwenye kilimo, wanakwenda kutumikishwa kwenye kilimo. Hili nilikemee na nilisemee kwamba ni jambo halikubaliki, na kuwataka waheshimiwa wakuu wa wilaya kuwachukulia hatua wazazi wote ambao hawapeleki watoto shule. Haki ya kupata elimu ni haki ya kikatiba ya mtoto, na sisi kama serikali tutailinda haki hiyo kwa gharama yoyote. Kwa hiyo niwatake wazazi, kabla ya mkono wa sheria haujawashukia, wao wenyewe wachukue hatua madhubuti na za uhakika za kupeleka watoto shule. Kwa mujibu wa takwimu, kwa maana ya kuchukua shule za awali, nikichukua kidato cha kwanza na pia nikichukua darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, ukijumlisha mpaka sasa takwimu zinaonyesha ni asilimia 64 tu ya wanafunzi ndio wameingia madarasani. Ni jambo halifurahishi, ni jambo halipendezi. Tunatakiwa tufanye maboresho ya haraka ili takwimu hizi zipande kwa haraka, na waheshimiwa wakuu wa wilaya wamechukua commitment hiyo, na sisi kama serikali ya mkoa tumebeba pia commitment hiyo. Lakini jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ukiondoa watoto ambao wanaondolewa au hawapelekwi shule kwa sababu ya kupelekwa kwenye mashamba, wako watoto ambao hawaendi shule kwa sababu wanapelekwa mijini, kwenye miji mikubwa kwa ajili ya kutumikishwa kama wasichana wa ndani, kwa maana ya house girls na kadhalika. Nimewataka wakuu wa wilaya wachukue hatua kwa kupata taarifa sahihi na kuwachukulia hatua wazazi wote ambao watoto hawajapelekwa shule. Hivi karibuni nilikuwa kwenye moja kati ya mikutano, nilialikwa na viongozi wa dini kwenye sikukuu ya Maulidi ya mkoa wa Songwe, nikawaambia swala la elimu halijawahi kuwa ni swala la kujadiliana na kubebana au swala la kubembelezana, ni swala la lazima, na wale ambao wataichukulia elimu kama ni sehemu ya mzaha, basi ni lazima wakumbane na msukosuko kutoka serikalini. Tutachukua hatua na tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za nchi yetu.
Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuja katika muda huu, lakini ombi langu kwenu kama watu ambao mnaweza kuifikia jamii kiharaka, kuendelea kuzifikisha taarifa hizi kwa wananchi, kuzifikisha taarifa hizi kwa wazazi,